Jana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye taarifa yake, na ni maelekezo ya serikali kwamba shule zote zinatakiwa zifungwe kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Leo nimepokea taarifa kwa baadhi ya wananchi kwamba ziko baadhi ya shule zimeendelea kupokea wanafunzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuelekeza wilaya zote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maafisa elimu kuhakikisha kwamba agizo hili linatekelezwa kama ambavyo mamlaka za juu zimetoa. La kwangu la pili, nimepigiwa pia usiku jana simu Mheshimiwa Waziri kama saa 8 usiku na mwananchi mmoja. Anasema alipeleka mgonjwa wake Seliani, mtoto alikuwa anaumwa sana. Sasa akasema hali ni tete, kuna matatizo hapa. Nikamwambia shida ni nini? Akasema kwamba daktari ambaye amekuja kumtibia mtoto wangu hajavaa maski wala hana kinga yoyote. Kwa hiyo umeshaona kabisa kwamba elimu inatakiwa iendelee kutolewa. Bado baadhi ya wananchi wamekuwa na hofu sana. Maana nimefurahi leo kuona daktari hapa na Mheshimiwa Waziri amesisitiza kwamba ugonjwa huu hauambukizwi kwa njia ya hewa. Unaambukizwa kwa matone ikitokea mtu amekohoa au amepiga chafya, lakini sio kwa njia ya hewa kwa maana ya kupumua. Nadhani hili pia linatakiwa tuzungumzie. La kwangu la mwisho, Mheshimiwa Waziri, tumepokea taarifa leo kutoka watu wetu wa uhamiaji. Wako baadhi ya watu wakimwona mzungu ambaye ametoka kwenye zile nchi ambazo inasemekana zina corona, wengine wanakimbia, lakini wengine wanaanza kutaka kumfukuza au kumfanyia jambo lolote ambalo sio sawa, na hasa kwa wale volunteer ambao wanajitolea. Nataka tuhakikishie kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha hamruhusiwi kutumia sheria mkononi. Ukimwona mtu yoyote yuko Tanzania hapa anaishi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Huna mamlaka ya kumfukuza wala kumfanyia vurugu ya aina yoyote, kwa sababu kama alivyosema waziri na timu yake, kama kuna mtu yoyote ana dalili za namna hiyo, serikali iko macho na hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa.